Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tunaweza kufuzu tena kwa matokeo ya leo. Hii ndio tunasema basi tena tushapoteza, tujipange kwenye msimu ujao. Lakini yote kwa yote tuwaambie bwana, tujipange kwenye NBC, tu focus yetu tupeleke kwenye NBC.
Kwa Simba mmetia aibu taifa.
Lakini naweza nikasema labda haikuwa mwaka wetu.
Mmetia aibu taifa.
Tumetia aibu vipi sasa? Kivipi?
Alama moja, Simba mkubwa barani Afrika.
Si hatujamaliza mechi bado?
Mbona umekata tamaa wakati mechi hazijaisha?
Mechi hatujamaliza, maana kwa uhalisia tu kwamba Simba kufuzu tena kwa matokeo ya leo ni ngumu, simenielewa. Hilo lazima tuseme ukweli, kwa sababu anaongoza na pointi 8, anafuatia na pointi 5 and 6 ambao ni Esperance, anafuatia mwingine na pointi 5. Kwa hiyo wewe unafikiria utapita kwa njia gani? Labda kwa njia za uchawi. Lakini yote kwa yote kwamba tumshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Kama aliyeumia tumuombe Mungu amjalie awe na afya njema ili tuweze kufocus kwenye NBC. Msimu huu tumeangukia pua. Hamna zaidi ya hapo tu. Asante sana.
Umejichora sana.
Nimejichora ndo kawaida yangu, siwezi kuacha. Ndio maana nikaandika acha ituue. Hata ikiwa mbovu ndio ya kwetu Simba, tutafanyaje?
Nakubali. Sawa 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 sawa.
Simba ya kwetu wote. Mtu yoyote asiyependa Simba, tafuta timu nyingine ya kuipenda.
Nakubali ndugu yangu. Hatukupingi.
Hii Simba ya kwetu sisi.
Hatukupingi mwana, hatukupingi mwanaume, hatukupingi ndugu yetu.
Umeelewa? Kwa hiyo tunasema kwamba tumekosea kwenye msingi, tusilaumiane, ndio mchezo wa mpira.
Sasa tukataa wanangu. Ni kweli kabisa
Yote kwa yote tufocus kwenye NBC. Mimi na imani timu tunayo, wachezaji wajitume, watetee nembo ya Simba, tutafikia kwenye malengo yetu ya kuchukua kombe la NBC, CRDB.
Sawa. Sawa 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 sawa.
Sina jambo lingine la kueleza.
Lakini kwenye Champions League basi
Ndio hivyo ishatokea, ndio hamna tena hapo.
unamwacha mtani peke yake.
Ndio anafiki
Mtani hawezi kufuzu hata yeye.
Tunamwombea
popote,
Tunacheza yeye,
tupane.
nafiki popote.
tunacheza mechi zake asifuzu.
Mechi zake tunacheza sisi.
Za kwako zimekushinda, utawezaje za kwake?
Za kwake, tunacheza za kwake.
Tunacheza za kwake nje ya uwanja. Tunacheza, tunapambana naye tu. Tunapambana naye.
Tunacheza za kwake.
Tunahakikisha wote tunatoka.
Sawa.
Tunahakikisha Azam mwenyewe shughuli imeisha, kwa sababu Maema kashinda kule, kampiga Wydad Casablanca, shughuli imeisha.
Ya.
Na yeye haendi, tunacheza na yeye.
Tuponee hapa bongo.
Wote tunabaki msimu huu.
Tumia kauli moja.
Wote tunabaki msimu huu.
Wote.
Tunabaki msimu huu, hakuna anayefuzu. Kama Simba kapotea, basi tunawaambia.
Na.
Ushindi nyumbani kwetu, najisikia moyo unaniuma sana.
Dr. Mo, mlikuwa mmezikamata mikononi mwenu alama tatu na ilikuwa ishafufua matumaini na mkaanza kupiga hesabu kwamba leo tunachukua alama tatu, tunaenda kumpiga Petro kwake, tunamalizia Stade de Marine hapa. Lakini mambo yameenda tofauti na mlichokitarajia. Unadhani shida ili nini, Dr. Mohamed Hamisi? Oh, usilie sasa. So umeipenda mwenyewe.
Ni mtihani, ni mtihani, ni mtihani, of course ni mtihani, na umeona tu deserve kushinda for the first half. Tumecheza vizuri na umeona mpaka tunakwenda kipindi cha pili tunaongoza magoli mawili. Wachezaji wamejituma sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakaona kama vile wamemaliza mchezo, kumbe hamna. Alassane Maodo Kante ametoa pasi ya goli, ameamua kuchukua mpira akawapa ndugu zake, tukafungwa. Kwa hiyo goli walipata wao la goli la kwanza ndio ambalo limewapa nguvu iliyowafanya waweze kusawazisha. Najisikia vibaya sana mzee, yaani najisikia vibaya sana. Tulistahili kushinda leo na unaona tulikuwa na nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu tumecheza, lakini wachezaji wametuangusha. Pale huwezi kumlaumu kiongozi wala mtu yoyote, sababu Kante anachukua mpira anatoa, anampa mshambuliaji wa Esperance assist akafunga goli. No? Wachezaji wa Simba watukosea sana mashabiki.
Mchezaji wa Simba kwa maana gani?
Watukosea sana mashabiki. Kwa sababu brother, leo hata kama jamaa wangerudisha goli moja, tungeondoka tungeshinda goli 2-1. Alassane Maodo Kante achukua mpira anampa adui pasi akafunge.
Si bahati mbaya kwenye mpira
Sio bahati mbaya brother. We are serious brother.
Mpira mchezo wa makosa, Dr.
Yapi? Yapi?
Ndio kama yale.
alofanya Kante.
Hapana. Kante amechukua mpira makusudi, anaambiwa na ushindi, niletee pasi hapa. Halaki pasi. Anachukua pasi anampa adui akafunge. Utamwona nani hapo? Wachezaji wanatukosea sisi sana. Yaani tuna goli mbili, tumeshashinda goli mbili. Mtaji wa magoli mawili. Yanarudi yote. Moja atoa sisi mchezaji wetu.
Hakuna comeback ya hivi.
Moja atoa sisi mchezaji wetu.
Kwa maana Simba quality yenu ndogo.
Tunakabiwa wachezaji wetu wanakaba kwa macho.
Quality yenu ni ndogo.
Ah, brother, yani naumia vibaya mno.
Quality ya Simba ni ndogo.
Yaani brother, mtu anachukua mpira, anapiga chenga, anarudisha nyuma, anampa pasi adui akafunge. Na muona kabla ya mechi alikuwa anaongea na wachezaji wa Esperance, mjaona? Kante. Kabla ya mechi anaongea na wachezaji wa Esperance pale, anaongea nao.
Sasa alikuwa anasalimiana.
Wasalimiana wapi? Ni vita.
Mpira mchezo pia play.
Hii ni vita bana. Hii ni vita pointi tatu. Mchezaji anaongea na mchezaji wa Esperance watakacheka kabla ya mechi.
Haijaisha mechi, anachukua mpira anatoa pasi kwa adui. Adui hakuna kuscore goli.
Kante
Ile goli ndio imewapa nguvu Waarabu.
Mechi iliyopita Shomari Kapombe mmesema kafungisha. Leo mnatuambia tena Kante. Mbona Simba hamueleweki?
Mechi iliyopita Shomari Kapombe hakufungisha, alizidiwa na Jackie Diarra. Jackie Diarra alikuwa mbele miguu miwili kushinda Shomari Kapombe. Jackie Diarra ana spidi, akafanya anticipation, akaingia ndani akascore.
Na leo
Leo ametufundisha Kamara, kachukua pasi kampa mshambuliaji kafunga. Kante. Kante sio Kamara, Kante. Umeona vizuri? Kachukua mpira kampa mshambuliaji kafunga. Ile goli limewapa nguvu Waarabu, ndio umescore goli la pili. Haya, goli la pili. Wachezaji wakabia macho wote. Kuanzia kuna kingo cha chini, defensive midfielder, center back, wote wakawa macho, jamaa anakokota, anakokota, anageuka, anajiandaa, anatenga, anapiga kevu, kamba. Wachezaji wa Simba watukosea. Hapa hatuna kubwa zaidi wachezaji. Utambamu nani hapa? Mtu achukua mpira anampa deep anafunga. Haya, ni kama Mangungu hapa. Ni kama Modoji.
Sio kama hamna mbadala.
Ni wachezaji ndio na shida.
Unawaambia nini wachezaji wa Simba?
Watukosea. Na hawa wachezaji tunawaambia sasa, hawa wachezaji tunawaambia tutawasalia. Unajua maana kusalia? Tutawaonyesha. Wachezaji wote ambao hatujumu sisi tutawaonyesha.
Robo unaiona safari hii?
Brother, wao ni ngumu, ni ngumu.
Mnayo.
Ipi?
Mechi mbili mkononi.
Ipi?
Mna mechi mbili mkononi.
Brother, mimi matumaini yangu yameshakufa moyo. Nimeumia sana.
Umekata tamaa.
Unakataje tamaa mechi mbili?
Hizo mechi mbili unashinda hapa.
Unaanza kutoka kufunga Petro kwake.
Tumeshinda ushinda hapa alama tatu. Goli tunazo mbili mkono wetu, tunashinda hapa. Tutashinda huko away kaka. Hapana. Hatuwezi. Bado wachezaji watukosea sana. Kuna kitu kiko sawa kwa wachezaji, wabisi wakae chini. Viongozi wakae chini, wachezaji waulize shida iko wapi. Na kama wanataka kucheza Simba watuambie.
Wakacheza timu gani?
Wachezaji mwingine, timu ziko nyingi. Kabisa. Leo wachezaji wametuangusha, tulitakiwa kushinde, wao ndio wametuangusha. Kabla mechi alikuwa anaongea wachezaji wa Esperance, mjaona? Kante. Kabla mechi anaongea wachezaji wa Esperance pale, anaongea nao.
Sasa walikuwa wanasalimiana.
Wasalimiana wapi? Ni vita.
Mpira mchezo pia play.
Hii ni vita bana. Hii ni vita pointi tatu. Mchezaji anaongea na mchezaji wa Esperance watikacheka kabla ya mechi. Haijaisha mechi, anachukua mpira anatoa pasi kwa adui. Adui hakuna kuscore goli.
Kante
Ile goli ndio imewapa nguvu Waarabu.
Mechi iliyopita Shomari Kapombe mmesema kafungisha. Leo mnatuambia tena Kante. Mbona Simba hamueleweki?
Mechi iliyopita Shomari Kapombe hakufungisha, alizidiwa na Jackie Diarra. Jackie Diarra alikuwa mbele miguu miwili kushinda Shomari Kapombe. Jackie Diarra ana spidi, akafanya anticipation, akaingia ndani akascore.
Na leo
Leo ametufundisha Kamara, kachukua pasi kampa mshambuliaji kafunga. Kante. Kante sio Kamara, Kante. Umeona vizuri? Kachukua mpira kampa mshambuliaji kafunga. Ile goli limewapa nguvu Waarabu.